Mama yangu na mama. Ngoma ya Utanionea, ngoma ya Alikiba akiwa na msanii Harmonize ni ngoma ambayo inakuja kuandika historia kubwa kwa muziki wa Bongo Flava. Nisikize vizuri. Ilianza ikiwa utani, si ndio? Wakisema ya kwamba msanii Alikiba ametoa korabo nyingi, msanii Harmonize ameachia ngoma nyingi na wasanii kibao. Kumbuke kuna ngoma ya Pomba akiwa na Marioo, kuna ngoma ya Zoe akiwa peke yake, kuna ngoma nyingi, si ndio? Alikiba ndiye alikuwa anaachia ngoma ya Buju akiwa na Mbosso, aliachia ngoma ya Finali akiwa na BN. Yani imekuwa mambo mengi sana, lakini nakwambia ngoma hii ya Utanionea ni ngoma ambayo inakuja kuandika historia kubwa sana. Sijui nisemaje, lakini tuwatengee dunia ya wao peke yao. Alikiba na Harmonize wanajua kuandika, sio utani. Au wasanii wanajua kuandika, yani ngoma melody, yani hii chemistry ndio wabongo wa Tanzania na Afrika Mashariki walikuwa wanasubiria kwa hamu na gamu. Je, tunajua msanii Harmonize sio mchache kwa uandishi. Msanii Alikiba ni mfalme mwenyewe wa muziki wa Bongo Flava, upende usipende. Nimekwambia ngoma official video ya Utanionea ishatoka, wameachilia. So sasa hivi nafikiria ina muda mchache kama, lakini inavyokimbia ndugu yangu, inavyokimbia hii ngoma, kuna kitu fulani ambapo inaonyesha this is the real chemistry ambapo tulikuwa tunasubiri kwa muziki wa Bongo Flava. Nataka niwaambie wachambuzi uchwara, si ndio? Mupunguze mambo mengi. Tunajua wachambuzi wengi nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza kwenda kutazama ngoma za wasanii. Hata Harmonize mwenyewe kupitia Insta story ilikuwa siku ya jana aliwachana akasema ya kwamba wachambuzi ndio watu ambapo wanajifanya wafagilii ama wafuatilie muziki wa wasanii, lakini pia ndio wanakuwa wa kwanza kwenda kutazama video za wasanii ili wapate facts za kuchambua. Na kuambia kwamba ngoma hii haitakuwa rahisi, inakuja kufanya kitu kikubwa sana. Ni ngoma ya Utanionea. Official video nimekwambia inatoka, lakini inavyokimbia hey, inapeleka upepo mbio. Nimekwambia msanii Alikiba sasa hivi ni msanii bora mwaka huu wa mwaka 2026 kushirikishwa na msanii Bien kutokea Kenya. Ngoma ilikuja ikafanya vizuri, ngoma ya fainali, akaongeza Buju akiwa na Mbosso The Real Chemistry, ambapo pia Watanzania walienjoy na Afrika Mashariki. Ameongeza another chemistry akiwa na msanii Konde Boy. Harmonize anajua kuandika, Harmonize anajua kuimba, Alikiba vile vile. Ndugu yangu, sijui wewe umeona vipi video ama umepokea vipi chemistry kwa upande wa kusema nana ameweza mwingine, na nawachia nyinyi. Nyinyi ndio mnajua mtaandika hapo kwa comment section. Lakini kusema kweli, that is it, the real chemistry kati ya wasanii wameweza na wamefanya vizuri sana. Congrats, endelea kuwa nasi na ushare nasi maoni yako hapo kwa uwanja wa comment section. Asante sana.